Nianze kwanza kwa kuletea salamu kutoka huko Rwanda, Kigali, kutoka kwa Mwadhama Antoine Cardinal Kambanda ambaye wengi wetu hapa ambao mnahudhuria kwenye ibada za hapa mnamfahamu. Alikuja hapa mwaka jana akatutembelea na alikaa pamoja nasi kwa siku kama 5 hivi. Nilipata bahati ya kuwa huko pamoja na shughuli nyingine nilizokuwa nazo, mojawapo ilikuwa ni hiyo ya kukutana naye kwa pamoja na kushiriki katika maadhimisho fulani mbalimbali, na baadaye mimi pamoja na kikundi na vikundi vingine tuliweza kuwa na hija huko kwenye kituo cha Mama Bikira Maria wa Kibeho, na nafurahi kuna baadhi ya waamini wa kwetu hapa mwaka huu wameenda huko Kibeho kufanya hija kwa Mama Bikira Maria huyo. Nilibahatika kukutana vile vile na Watanzania waamini kutoka jimbo kuu la Mwanza, kutoka Bujora, ambao pamoja tulikumbushana hicho ambacho tumekuwa tukikifanya kwa siku hizi 9 cha novena tuliyokuwa nayo ya kuombea amani, kuombea haki tunapojiandaa kwa ajili ya uchaguzi huo wa unaokuja. Ndugu zangu, nipende kuwashukuru sana kwanza wote ambao tumeshiriki vizuri katika zoezi hilo la kiroho, tukitaka kuiombea nchi yetu amani, tutaka kuiombea nchi yetu kwamba yatendeke hayo yaliyo ya haki, na hivyo tuweze kufurahi tunapoishi katika nchi inayokuwa na usalama, nchi inayokuwa na kuwapenda hao walio wake, hao ambao inabidi nao wakuzwe katika furaha. Furaha kama hiyo ambayo tumeisikia, ambayo Mungu wetu anataka kutuletea, na daima ndio umekuwa mpango wake huo. Na kweli leo napenda niongelee hayo mawili, hilo ambalo Mungu anataka alifanye, alafu sasa na sisi tufanye nini katika maisha yetu. Yeye Mungu anataka kutuingiza katika utukufu, ni furaha, ni amani, haki. Hayo ndiyo anayoyatafuta. Ndio maana leo katika somo la kwanza hilo tulisikia mwishoni kabisa mwa hizo sura za huyo nabii Isaya ambaye alikuwa analeta hayo matumaini, matumaini akitaka kuonesha upendo wa Mungu ambao daima amekuwa nao, na akawahakikishia kabisa hao Waisraeli kwamba hata watupa. Ni upendo huo huo ambao bado anao hata kwetu sisi na hata tutupa. Muhimu ni kwamba sisi sasa tuwe tayari kurudisha huo upendo wake Mungu kwake, na inabidi turudishe kwa vyote kwa hayo sasa ambayo atakuja kusema katika hayo masomo tuliyosikia. Ndio somo hilo la pili kutoka katika waraka wa Ibrania au hiyo sehemu ya Injili kutoka Luka tuliyoisikia. Yote atakuja kusema sasa ule wajibu wetu sisi, utukufu anaoleta Mungu, furaha anaileta Mungu, kama alivyofanya kwa Waisraeli ambao walikuwa utumwani huko Babeli, wakiwa wamekata tamaa, mateso waliokuwa nayo, lakini yeye anakuja daima kupitia kwa midomo ya hao manabii wake, kupitia katika kanisa letu hili leo, kupitia katika wachungaji hao, kupitia katika kila mmoja anayeamini ambaye anataka kwamba yale ya upendo wa Mungu yawafikie wote. Yasemwe, ndio hayo waliotuimbia wanakwaya, kwenda kuhubiri ulimwenguni kote, tukayaseme hayo makuu ya Bwana, tukauseme huo upendo wa Mungu ambao utaleta furaha. Lakini furaha itakuja kukamilika iwapo sisi nasi tutakuwa tayari kuyafanya hayo ambayo ni mapenzi yake. Na hilo tumelisikia vile vile katika sala ya kwanza tuliyoisoma wakati tunaanza ibada hii ya misa takatifu, kwamba tutamani kuyafanya yale anayoamuru na kuyapenda kunia hayo ambayo anayaahidi. Ndio hapo huo utukufu utakapokuja. Sasa unakujaje? Ndo kazi inakuja hapo sasa, wajibu wetu. Kwanza kabisa inabidi tuwe tayari kukubali kwamba sisi tu wanyonge, kwamba sisi tunahitaji mtu wa kutusaidia, tunahitaji huyo mwenzetu ambaye yuko Ni jirani yetu ambaye yuko tayari kutusaidia. Baadaye itabidi tufahamu kwamba hata huyo jirani yetu hatoshi. Tutahitaji hizo nguvu za pekee ambazo ni nguvu za Mungu mwenyewe. Yeye huyo aje, na atakapokuja ndipo hayo yanayosemwa yaliyopooza, hiyo miguu iliyopooza, magoti yaliyopooza yatakuja kunyoshwa. Hiyo mikono inayolegalega, hiyo mikono inayolegalega itakuja kuimarishwa. Lakini itafanywaje hiyo? Itakuja kuwaje hiyo ili yaweze kufanyika hayo? Kwa hivyo itahitaji ushirikiano wa pekee ambao ni wetu sisi wenyewe, tukimwelekea huyo Mungu wetu ambaye anataka kuyafanya hayo. Ndio huyo anayetaka kuturudi sisi. Kumbe tuwe tayari. Ukishakiri kwamba wewe ni dhaifu, ukishakiri kwamba wewe wamtendea mwenzako au wamtendea Mungu mwenyewe ambaye hayastahili, ambayo sio haya aliyoahidi, ambaye atakuletea huo utukufu ambaye ameshauahidi, basi sasa uwe tayari kurekebishwa. Uwe tayari kurekebishwa. Ndio haya yanayokuja sasa. Napaambiwa na huyo mwandishi waraka huo kwa Waebrania, baba ambavyo hawezi akamtupa mwanaye, anakuja kumrudi, anamrudi, lakini si kwa sababu anamuonea, hapana, ni kwa sababu anamtaka huyo aondokane na yale ambayo ni mabaya, arudi katika mazuri haya ambayo atakuja kumpeleka katika huo utukufu, katika hiyo furaha sasa ambayo ni ya kweli. Kwa hilo ndo sisi nasi tunapaswa tuwe nalo, kufahamu kabisa kwamba yabidi tujikubali na yabidi tuyakubali hayo mawaidha, hayo yanayokuja kutusaidia kuturekebisha. Na yametokea katika historia ya wokovu, iwe katika Agano la Kale, iwe katika Agano Jipya. Mimi niongee kidogo tu Agano Jipya, tuone jinsi Mungu alivyowarudi hao ambao kidogo walikuwa wanakengeuka, wanatoka katika njia yake, wanataka kufuata njia zao, na baadaye watakapomsikiliza wakamkubali, wanarudi na anakuja kuyafanya maajabu, na kweli ndio hao wanakuja kuingizwa katika utukufu wake. Nianze na huyo Simeoni. Simeoni huyu, pamoja na ahadi nyingi zilikuwa zinatolewa, na yeye alikuwa ni mtu wa kanisa, anaenda kufanya ibada hizo, mnakumbuka kwa tunaisoma hiyo katika hayo masimulizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu Simeoni alikuwa na nafasi ya pekee pamoja na mke wake, lakini ifikia wakati huyu Simeoni akaanza kuwa na wasiwasi, hiyo imani yake ikaanza kuteteleka, kuteteleka, haamini hicho kilichokuwa kinasemwa kwake na hao malaika na nguvu hiyo ya kimungu. Lakini ikafikia wakati Mungu akaamua kumwadhibu kwa namna fulani, na ilikuwa ni alama tu, ni ishara ndio hiyo ya kumrudi mtu, kumsaidia huyu kusudi ajitambue. Akashindwa kuongea, akamfanya bubu. Lakini ilipofika sasa kila ambacho Mungu alikuwa ameahidi kwamba kitafanyika na ikafanyika, basi huyu akarudi na imani yake kweli ikaja kuwa imara, na hakika anakaja kuyasema hayo ambayo yalikuwa yamejaa imani, yamejaa matumaini, na kweli haya yakaja kuwafurahisha wengi. Na sisi leo tunapoyasikia, tunaposali huo wimbo wa Simeoni, tunayaona haya aliyoyatabiri na hayo ambayo yamekuja kuonesha ule utukufu wa Mungu ulimwenguni hapa na kwa yote yule anayeamini. Sio yeye huyo Simeoni, nataka kuwasema wawili tu. Mwingine ni huyo Paulo. Paulo mnavyomfahamu, huyo misionari wa pekee kabisa ambaye kwanza kakengeuka akatoka, pamoja na kwamba alifundishwa na hawa ambao wao walikuwa naamini, lakini basi yeye akishikilia hizo imani, akishikilia hizo taratibu za dini yake, akaamua sasa kulitesa na kulidhulumu hilo kanisa ambalo lilikuwa limeanzishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Nafahamu yaliyokuja kutendeka. Huyu Saulo aliyokuja kugeuzwa sasa kutoka katika ile hali yake, akaja Mungu kumrudi, akamwadhibu na yeye kwa namna nzuri sana alipomtokea Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Huyu alipoanguka kutoka kwenye farasi wake baada ya kuisikia hiyo sauti ya Mungu, kwa nini Saulo, Saulo, kwa nini waniudhi? Chini kaja kunyanyuka, lakini yeye kaa kipofu mpaka pale huyu Anania alipokuja kumsaidia, akitumwa na yeye na Mungu, nguvu ya Mungu inafanya kazi kuja kumwombea huyu, na akaja kuona tena, na kutoka hapo ndio akaja sasa kuja kuwa mtume misionari wa pekee, akaja kuinjilisha sehemu zote hizo alikokwenda bila woga, kwa nguvu mpya akawajibika, akaifanya kazi hiyo ya Mungu. Lakini baada ya kuwa amerudi akatoka katika ile hali mbaya, akarudi katika hali mpya, akajikubali, akaona kweli kabisa kwamba hapa mimi nilikuwa nimekosea na sasa nataka nirudi kwenye njia ambayo inafaa, akamrudia Mungu. Ndugu zangu, sisi nasi inabidi tufuate mfano ya hao ambao wao baada ya kujua kwamba kuna huo utukufu wa Mungu na baada ya kujua kwamba wao ni dhaifu, wamemkosea huyu Mungu, wanataka sasa waanze kuyafanya yale ambayo Mungu mwenyewe kaamuru, yale ambayo yatakuja kuwapeleka yawaingize kwenye njia na baadaye kwenye hiyo hali ambayo waliingia hao wengine, ndio manabii, ndio watakatifu ambao lakini wote wameingia ni kwa sababu tu wamekubali kusafishwa, wamekubali kuipokea hiyo nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ikaja kuyatendea hayo ambayo tunafahamu na tunayajua. Sasa ili haya yote yafanyike, ndugu zetu na ndugu zangu wote ambao tunaamini, tujue kabisa kwamba inabidi sasa tuwe tayari kuyapitia hayo ambayo sio rahisi, na hayo tunayasikia sasa ya kupitia kwenye ule mlango mwembamba, mlango mwembamba, inabidi tupambane. Hata hawa ambao wamekuja kuwa watakatifu, hawa ambao wamekuja kuonja hiyo hali nzuri ya utukufu, na kweli baadaye wakashiriki katika utukufu huo ambao Mungu aliwaitia, ni watu ambao wamepitia katika mapambano. Kwanza mtu kujikubali tayari ni mapambano. Kukubali kuambiwa bwana, wewe unatenda mabaya, hutendi haki. Kama ni kiongozi ijulikane wazi. Leo tuko tunaomba tuwapate viongozi wazuri, tuwapate viongozi wazuri, ni hivyo. Sasa huyu kiongozi inabidi na yeye ajitambue kwamba atapaswa awe tayari kuweka nguvu ya kutosha hapo katika yale ambayo yatakuwa hayawafai hao ambao anakuja kuwaongoza. Mimi kama kiongozi kanisani hapa vile vile, yeye huyo kiongozi katika familia vile vile, iwe baba iwe mama, yeye huyo kiongozi katika jamii vile vile, inabidi na yeye atambue kabisa sasa, awe tayari kupambana, na hasa kupambana ili aweze kuondokana na yale ambayo yanasemwa, yale ambayo hayaleti haki, yale ambayo hayaleti amani, yale ambayo hayataleta maendeleo, yale ambayo hayataleta utulivu katika iwe jumuiya kama nimesema, au familia au katika jamii, kanisani hapa, popote pale, ajue kweli kwamba hapa hiki kitu sivyo. Hapo ndio utakuwa pambana sasa kupitia katika njia hiyo nyembamba. Sisi kwetu amini ndio imani yetu hiyo, njia nyembamba ambayo si wengi wanaopita kama tunavyosikia katika maandishi hayo, ni wachache wale ambao wanakuwa tayari kuyakubali hayo ya Mungu, kubali kuteseka. Kwa maneno mengine, inabidi tukubali kuteseka, tuyakubali mateso, na inapolazimika, kwa mfano wa hawa ambao wametutangulia, kuwa hata tayari kuyatoa maisha yako, ili mradi tu uko tayari kuyafanya yale Mungu anayotaka, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio huko kupitia katika huo mlango mwembamba. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi tunapo hasa tafakari kuhusu hilo la kushiriki pamoja na yeye anayekuja akitaka tuingie katika utukufu, kutuletea furaha, kutuletea amani, kutupatanisha pale tunapokuwa tumekosana. Tuwe tayari nasi kuitikia hilo, tukiwa tayari kuyapokea yale ambayo baadaye yatatudai hata sisi tuweze, yatatudai sisi tuumie, yatatudai sisi tuteseke. Tusiwe woga kwa wale ambao tunajua tunayaona kabisa yale ambayo si mazuri, tuwe tayari kuyasema. Tuwe tayari vile vile kujitoa kushiriki pamoja na wenzetu ambao wana nia kuyafanya yale ambayo Mungu wetu kaahidi, kama nayo ya kuleta amani, Kama ni ya kuleta maendeleo kwa ajili ya huyo mtu ambaye amenyanyasika, huyo mtu ambaye amekuwa ni maskini, basi tushiriki bila woga na tuwe tayari kuyafanya hayo, tukimwomba Mungu Mwenyezi atupe nguvu, na ni yeye tu ambaye atatuwezesha kuweza kupitia katika hiyo njia nyembamba na hivyo baadaye kuweza kushiriki katika utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.